Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaniuliza swali, kama Yesu alifanyika kuwa sadaka, madhabahu yake iko wapi? Na mimi nakujibu leo, madhabahu ambako Yesu alifanyika kuwa sadaka ilikuwa ni pale msalabani. Madhabahu ya Yesu haikuwa pale kaburini, ni pale msalabani. Pale ndipo alipoteketezwa, na ile ndiyo iliyokuwa madhabahu. Madhabahu ya msalaba ililenga laana, ililenga mikosi, ililenga magonjwa. Sasa Yesu kwa sababu yeye ndiyo sadaka, ili kuwa ile mikosi, ilibidi aende kwenye madhabahu ya mikosi akiwa amebeba sadaka kama yeye ndiye sadaka, akagongelewa pale msalabani. Maandiko yanasema kupitia msalaba ule nyinyi laana hakuna tena, kwa sababu Yesu alifanyika laana kupitia ule msalaba, ndio madhabahu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo misalaba yote inawakilisha laana, lakini msalaba mmoja tu, Yesu Kristo aliyesulubiwa, uliwakilisha baraka baada ya kuiondoa ile laana pale juu ya mtu kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri mbele za Bwana. Kwa hiyo lazima kuwe na madhabahu kupitia sadaka, lazima kuwe kuna madhabahu. Sasa nisikilize vizuri hapo, itakusaidia. Nimesema msalaba ulikuwa umewakilisha madhabahu na Yesu kama sadaka alienda pale msalabani. Sasa kwa nini sadaka? Kwa nini iwe sadaka? Sadaka inawakilisha ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa upande wa pili, unapokuwa unapeleka sadaka zako kwa waganga kienyeji, maana yake unatengeneza ushirika kati ya wewe na shetani. Kama mganga wa kienyeji anaabudu mizimu, yeye ni wa shetani milele hadi aokoke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unapokuwa unapeleka mbuzi, unapeleka kondoo, unampelekea mganga kienyeji, kiukweli unaingia ushirika kati ya wewe na shetani. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa yanaongozwa na shetani kupitia madhabahu ya mganga kienyeji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana tulikuwa na washirika ambao juzi wamesafiri hapa baada ya kupona. Hawa washirika wametokea Manyara, wamekuja hapa, ndugu yao amemleta, alikuwa amechanganyikiwa, hana ufahamu kabisa, na alikuwa na mtoto kwa akawa na hataki hata kumuona mtoto wake, hataki hata kumsalimia, amechanganyikiwa. Sasa wakaondoka kwenda Singida, wakapiga simu kwa mganga, mganga akasema njoo, hiyo shida ni ndogo, mleteni huyo mama nitamfungua. Wakaondoka na mbuzi, njoo na mbuzi. Sasa kitendo cha kufika kwenye madhabahu ya mganga pale, yule mbuzi akafa kabla hajaanza kunenewa. Alipokufa yule mbuzi, mganga akawafukuza wale washirika tulikuwa nao hapa, wale waliotapika sana hapa kanisani. Mganga akawafukuza, sitaki kuwaona, mmeletea sadaka ambayo ni kilema, mbona amekuja amekufa, alikuwa anaumwa huyo, sitaki, siwezi kumpokea, nitaongea nini sasa kwenye mizimu? Ondokeni. Kaleta mbuzi mwingine. Sasa hela hawana, wakarudi nyumbani. Sasa baadaye kuna dada yuko hapa anaitwa Rose, akapigia simu kwamba mimi nimefunguliwa kwa maombi, hata kama ninyi ni wa dini nyingine, walikuwa ni Waislamu, hata kama ninyi ni wa dini nyingine, njooni mje muokoke kwa jina la Yesu. Kweli wakaamua kukubali, wakaja hapa na wamekuja hapa wameokoka, na hivi ninavyoongea na nyinyi mlikuwa mashahidi, wamepona kwa jina la Yesu. Haleluya! Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Kwa hiyo wamepona hapa bila sadaka ya mbuzi na wako salama, wamesafiri leo, wameenda kwa Manyara na wote wako salama kwa jina la Yesu. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Kwa hiyo mganga wa kienyeji hawezi akaongea jambo lolote kama hujambebea sadaka kwenye madhabahu yake. Lazima ubebe sadaka, kwa sababu sadaka inakufanya uwe na ushirika na ile madhabahu. Kwa hiyo mwamini yeyote, Mkristo yote, anapokuwa anatoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, maana yake anatengeneza ushirika wa yeye na Mungu. Pasipo sadaka hakuna ushirika. Bwana asifiwe sana. Pointi ya pili, sadaka ni muunganiko wa halali kati ya mtu na Mungu. Na kama ni upande wa shetani, ni muunganiko wa halali kati ya mtu na shetani. Bwana asifiwe sana. Sasa uweze kuona namna sadaka ilivyokuwa na nguvu. Ni kweli tunatumia jina la Yesu lina nguvu, ni kweli tunatumia damu ya Yesu ina nguvu, lakini sadaka imesaulika na wajanja wanaipiga sadaka kinyume na mafundisho haya ambayo nakufundisha hapa. Sadaka ina Nguvu, kwa sababu inakuunganisha wewe na Mungu kupitia madhabahu. Lakini ukitoa sadaka kinyume na madhabahu, haitakuunganisha wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama uko pale barabarani ukaamua kutoa sadaka pasipo madhabahu, huo umekuwa ni msaada, sio sadaka. Andika hiyo pointi. Ukitoa sadaka kinyume na madhabahu, hiyo sio sadaka, ni msaada. Mwingine anasema unapoenda kumsaidia yatima mjane umetoa sadaka. Ile sio sadaka, ile umeenda kutoa msaada. Biblia inasema ile inaitwa dini. Msaada unaitwa dini. Dini iliyo ya kweli ni kuwasaidia wajane na yatima. Bwana asifiwe sana. Tumeona vizuri? Watu huwa waelewi, wanajua dini ni maisha ya kiroho. Kumbe dini ni mpango wa wanadamu kwa ajili ya kumtafuta Mungu kupitia matendo mema. Lakini wokovu ndio mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo mbinguni hatuendi kwa sababu ya dini. Mbinguni tunaenda kwa sababu ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kujiunganisha na madhabahu ya Mungu, basi peleka sadaka kwenye hiyo madhabahu. Ile madhabahu ya Mungu inabeba maisha yako yote kupitia ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Na kufundisha ili upate faida. Sikufundishi ili upate hasara, na kufundisha ili upate faida. Kwa nini sadaka? Kwa nini kila mahali ukienda kanisa limefunguliwa sadaka? Na watu wanasema tayari kanisa likifunguliwa, wahuni wanasema tayari wachungaji wanaanza kula hela. Lakini mganga wa kienyeji akifungua kilinge tena na kupangia sadaka, hawasemi kwamba mganga amekuja kula hela. Ila makanisa yakiwa mengi wanasema tayari watu wapiga pesa washaanza kujaa. Lakini si kwa sababu ya maneno yao tutaacha kutoa sadaka. Natakiwa tuelewe sadaka ni nini. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo sadaka ni muunganiko mkubwa kabisa kati ya Mungu na mwanadamu kupitia madhabahu. Sasa andika pointi hii. Ili niweze sadaka yangu iweze kupokelewa na Mungu, lazima kuwe na mambo matatu. Ili niweze kuungana na Mungu, niwe na ushirika na Mungu, lazima kuwe na mambo matatu. Jambo la kwanza, nabeba sadaka. Jambo la pili, naiendea madhabahu. Jambo la tatu, kwenye madhabahu kuwe na kuhani. Mambo mangapi hayo? Matatu. Uweze ukatengeneza ushirika wewe na Mungu katikati ya madhabahu na sadaka, alafu kuhani hayupo. Haleluya. Mnanishangaa. Yaani hakuna muunganiko wa mwanadamu na Mungu. Hata kama akatoa sadaka kwenye madhabahu, kama kuhani kwenye madhabahu hayupo, maana yake umeenda kwenye madhabahu iliyokufa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana huwezi kwenda kutoa sadaka kwa mganga kienyeji kama yeye hayupo. Lazima awepo mganga yuko pale akainenea jambo ile sadaka. Na kanisani ndivyo tunavyofanya, tunainenea jambo ile sadaka. Sasa cha ajabu, sadaka ya kanisani ndio inaonekana inaliwa, ya mganga kienyeji hailiwi. Yaani hapo ndo kasheshe ambayo unaweza ukaipata. Kwa hiyo lazima kuwe na sadaka, pia lazima kuwe kuna madhabahu, pia lazima kuwe kuna kuhani. Haya mambo matatu ukiwa nayo tayari unakuwa umeunganishwa wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 na ule mstari wa 5 hadi wa 6, Biblia inasema, maandiko na matakatifu yanasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu. Anaendelea kusema pale, Mungu anasema mahali ambapo mimi nimepachagua, maana yake kwenye madhabahu, ili mimi Mungu niliketishe jina langu hapo. Nimesema kwenye madhabahu ndiko Mungu anakokaa. Niliketishe jina langu hapo, elekezeni nyuso zenu huko, alafu pelekeni huko sadaka, pelekeni huko na zaka. Kwa hiyo sadaka inatolewa kwenye madhabahu. Lakini wakati huo Mungu anawaagiza hawa Musa wana wa Israeli, lazima pale kwenda kuhani ambao alikuwa ni Walawi.
Haruni alikuwa anakaa pale. Sadaka haiwezi katolewa pasipo kuhani. Bwana asifiwe. Tumeelewana watu wa Mungu? Ukitoa sadaka pasipo kuhani, yani ni kama umetoa msaada, sio sadaka tena. Lazima kuhani awepo, mwenye kuipokea, mwenye kuinenea, kuiombea ili iweze kutenda kazi. Angalia mstari wa 11, hiyo Kumbukumbu la Torati 11 hadi 14, Biblia inasema hivi. Inasema wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa, dhabihu zenu na zaka zenu, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu, na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume kwa wanawake, na Walawi aliyemo mlangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Naona maandiko yanasema ujihadhari usitoe sadaka kila mahali upaonapo, bali pale ambapo mimi Mungu nimepachagua niliketishe jina langu. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, kwani walikuwa wafanya kazi? Walikuwa wanafanya kazi. Ushakusikia mahali popote walitoa sadaka? Miaka 430 hawakutoa sadaka kwa sababu Misri ilizingirwa na madhabahu za Farao. Kwa hiyo hawakutoa sadaka yoyote. Lakini walipokuja jangwani, Mungu akamwambia Musa, tengeneza hema kubwa ya kukutania na mahema madogo mtakuwa mnakaa. Hema kubwa hii mtakuwa mnakuja hapo mnatoa sadaka na zaka. Kwa nini Mungu asingewaamuru wakiwa kule Misri? Kwa sababu hakukuwa na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka inatolewa kwenye madhabahu. Ninakuomba chonde chonde, mwanangu ambaye uko hapa, usikubali kutoa sadaka au kushiriki sadaka kwenye madhabahu za manabii wa uongo, utaisha. Maandiko yanasema usitoe sadaka kila mahali upaonapo, bali toa sadaka kwenye madhabahu halali ya Mungu. Hapo ndio toa sadaka, kwa sababu utakapotoa sadaka itakuunganisha